Ladies and gentlemen, you can now have your seats.
You are free to sit.
Now you are free to sit. And there goes our guest.
Our guest today etagwo Mheshimiwa Babu Owino. Nĩ egũtwĩra Babu no.
Yes.
Nĩ ndĩmuonaga arũga ngĩti-inĩ.
Yeah.
Ndĩkamuone mũru mũno augaga ria. Ngamuona ũguo atunywo bodyguard.
Yeah, na ndagwagwaga.
Hĩndĩ ya ithurano icio ingĩ rĩrĩa marĩ na baba wao agatwĩraga nyinyi yeah.
Tialala.
Rĩu ũkarigwo Jehova.
Eh?
Twĩkũ?
Eh?
No kĩrĩa kĩrangenia mũno.
Yes.
Ona akĩgeithanagia.
Ĩĩ.
He, ndĩramuonire igoti-inĩ rĩa Thĩka.
Yeah.
Ndĩramuona magoti-inĩ agĩtetera andũ aitũ arĩa makĩnyitĩtwo. Ndĩracoka ndĩrerwo kamũhuhu.
Ĩĩ.
Ndĩrairwo kamũhuhu ta ga Samido.
Ĩĩ. Ĩĩ.
Kũrĩa gwake Embakasi East. CDF nĩ arahe andũ aitũ mũno ndarathurania.
Nĩ aramatuga wega biũ.
Tũtiendaga kwanĩrĩra matikanegene.
Ĩĩ. Ĩĩ.
Na ngaigua rĩu mũndũ ũcio, mũndũ wothe ũraguna mũndũ witũ.
Nĩekaga wega.
Ona korwo arũgama ũmũthĩ kĩrĩa ngĩetia, niĩ nĩ ingĩamũhe kura ĩyo, nĩ ingĩathamia kuma Haki East, thuranĩre haha Jamhuri gũkũ taũni.
Yes. Ĩĩ, ĩĩ.
Tulikuwa tunasema tumefurahi kukuona.
Ona he hĩndĩ ĩrĩa gũthiĩ mbunge na matonyo ma wakiri.
Tulikuwa tunasema tumekuwa tukiomba Mungu atupatie wewe Babu Owino tukuhost, lakini tumekuwa tukikugojea zaidi na siku imefika.
Ndio.
Good morning.
Good morning, baby Muthoni.
Sasa ndio umenyamazanga hivyo uongeangi, kumbe na vile unakuanga na pressure huko nje.
Huko nje pressure iko mingi ya tibi mnatialala.
Lakini ukikuja hapo you are very calm.
This is how I am. Hivi ndio niko.
Usipochokozwa.
Hivi ndio niko. Hata nikichokozwa, hivi ndio niko.
Unaongeanga hivi.
Nisipochokozwa, hivi ndio niko.
Ai!
Ukienda kule nje ndio tunapiga tibi mnatialala kwa sababu ni hali ya siasa.
Wow.
Ndio.
Kama si siasa you are as cool as this.
This is how niko kwa nyumba. Hivi ndio niko na niko sawa. That's why watu wangu wa Embakasi Mashariki, Embakasi East wananiamini. Ndio wanajua Babu ako tu hivi venye unamuona.
Wow.
Ndio.
Wow, karibu sana.
Na ninafurahi kukuona.
Asante.
Bwana Chef.
Yes.
Mimi nakusikizanga sana. Mimi nakaanga chini na kalamu na karatasi.
Asante, asante sana.
Unasikia akipika chai.
Nikiongea na Msoa hapa na Muthoni, mimi nachukua notes, naambia bibi interpret.
Yes.
Maanake anatoka huko Burima na mimi mwenyewe mimi ni Muthoniwa.
Oh, wewe ni Muthoniwa.
Ndio.
Oh, bibi ametoka Mlima.
Bibi ni wa Mlima.
Najua utatuambia.
Nachukuanga tena ma notes sana. Ananifundisha kidogo kidogo, pole pole tu.
Hey, that's why nadhani unatetea watu wetu wa Mlima.
Nitakuja nianze kuimba hapa kwa kilima.
Utaanza kuimba nyimbo za Kigosho.
Lugha ya Mlima. Yes.
Karibu sana. Nataka usalimie mafans wako.
Ndio.
Na of course wale ambao wamekupatia hiyo kiti ya Embakasi East.
Ndio.
Na nasikia kuna wasapere wengi sana.
Ndio.
That's why tuko na kina Gakuya huko, tuko na kina Meja, acio nĩ andũ a nyũmba itũ.
Yes.
Koguo pia uko na nasikia unaangalia vizuri sana. Kwa hivyo tu wasalimie ndio leo tujue Babu ni nani.
Asante sana mrembo.
Yes.
Andũ a nyũmba mũrĩega.
Tũrĩega mũno.
Mũrĩega rĩngĩ.
Tũrĩega.
Mũno.
Ngai nĩ mwega.
Hĩndĩ ciothe.
Hĩndĩ ciothe.
Hĩndĩ ciothe.
Ngai nĩ mwega.
Hamwe tuko pamoja kabisa. Ninashukuru sana kuja hapa Kameme FM siku ya leo kuongea na watu wa Mlima. Na mimi mwenyewe nataka niwaambie ya kwamba tuko pamoja. Pahali penye wazee wanaitwa kukaa huko Mlima. Hata mimi ni kama mzee kwa sababu mimi ni Muthoniwa.
Wow.
Tuko pamoja na ninajua tutaongea kifamilia.
Kabisa. Karibu sana.
Asante sana.
Sisi tunakuita Babu Owino.
Ndio.
Na leo tunataka kujua, najua tutaguza siasa pale tukimalizia, because we might have all the time until 2 saa 8.
Ndio.
Tunajua Babu Owino, Babu majina yake ni gani?
Jina langu kamili ni Babu Owino Paul Ongili.
Yote?
Yote. Yote.
Kai, Babu, Babu Owino
Babu Owino Paul Ongili.
Ndenda kuandika handũ hega Paul Ongili.
Ndio, ni jina kuanzia utoto, jina nilipozaliwa. Hizo ndio jina ambazo nilipewa. Ndio.
So you are Paul. Paul ni kubatizwa.
Paul.
Paulo.
Fauro. Mimi ni Fauro kwa Kumurima.
Fauro witũ. Paulo witũ.
Ndio.
Na ni yeye tu Babu Owino. Babu Owino alizaliwa wapi?
Mimi nilizaliwa mahali naitwa Imbo.
Imbo.
Huko nyumbani huko Bondo.
Bondo.
Ndio. Na tulipozaliwa nikiwa class 3 Baba alifariki.
Oh,
Sisi ni watoto watatu. Kuna dadangu mkubwa anaitwa Karo, anafuatwa na kijana mvulana anaitwa Agri. Kisha mimi ndio wa mwisho.
Kitinda mimba.
Mimi ndio wa mwisho, kitinda mimba.
Mtoto mayai. Anaitwa mtoto mayai.
Mtoto wa mama.
Mtoto wa mama. Na mama yetu anaitwa nani?
Ndio. Mamangu anaitwa Dorcas.
Dorcas.
Owino.
Owino.
Ndio.
Kutoka kule Bondo.
Yeye anatoka mahali inaitwa Game.
Okay.
Yes.
Sasa ukizaliwa pale unaniambia babako alifariki, lakini kabla hapo utaingia shule, utasomea wapi?
Hapo nilianza shule nyumbani, class 1 na 2. Alafu baba alipofariki tukaenda kule Nyalenda Kisumu.
Mkahama.
Tukahama, tukaenda pale Nyalenda Kisumu. Hapo ndio mama alianza maisha sasa na sisi watatu. Yes, actually tulikuwa nyumbani, alafu tulikuwa na baba pia pale Nyalenda. Alafu alipofariki, so most of the time tulikuwa nyumbani ushago. Kisha ndio tukarudi Nyalenda. Yes.
Na mama anafanya kazi gani that time?
So, Mama alikuwa akiuza chang'aa.
Oh God.
Baba alipofariki, kabla baba kufariki, mama alikuwa tu housewife.
Alikuwa house girl. Housewife, sorry.
Alikuwa tu housewife. Alikuwa tu ako nyumbani.
Analea watoto.
Hakukuwa na kazi, alikuwa anatulea tu. Juu baba ndiye alikuwa anajaribu hapa na pale kazi ya hizi mjengo hapa na pale.
Oh, babako alikuwa mzee wa mjei.
Kutusaidia. Yes, mjei Na mambo ya carpentry pia.
Wow, that's nice.
So ilikuwa tu kazi ya mkono hapa na pale. Yes, alafu after hiyo class 3 sasa baba alipofariki, mama sasa hakukuwa na any other option. Sasa tulifungua hapo kibanda kidogo ya kuuza mboga hapo nje ya nyumba na pia kuuza chang'aa.
My God.
Sasa hapo ndio maisha ilianza.
Wow. Sasa ni chang'aa.
Ndio.
Na sasa yeye atakunywa?
Nani mama? Mama akuwa na kunywa, mama anaomba sana mpaka saizi. Anaomba sana. Lakini ukiona mama ameamua kuuza chang'aa, huyo ni mama ambaye hana mbele wala nyuma, amesukumwa na maisha, na naona ni chang'aa ndio inaweza saidia.
Amesukumwa na maisha.
Manake hata ukiwa kwenye kijiji ama kwenye slums, wale watu ambao wanauza chang'aa wanaonwa ni kwamba wako chini zaidi. Manake hata wale ambao hawana uwezo katika mitaa wanaona ni kama nyinyi ndio mnaharibu familia yao. Wanaona ya kwamba wewe ndio unaharibu baba yao, bibi ya mtu, bwana ya mtu, baba ya mtu. Wanaona ya kwamba nyinyi ni kama in quotes mmekuja
Kuua watu na chang'aa.
Kuua watu maovu. Yeah, so mko chini zaidi.
Chini kabisa.
Chini kabisa. Na hiyo chang'aa, ile glass ndogo inaitwa tot glass, ilikuwa ni shilingi 10.
tot.
Sasa ukiuza chupa nzima ya 500 milliliters ndio unapata shilingi 300, 400.
Na uko na watoto watatu.
Na hiyo umejua ni kama umelewesha kijiji nzima ama mtaa nzima, na uko na watoto watatu wote wanaenda shule. Sasa hiyo ndio ilikuwa hali ya maisha yetu. Lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuleta mpaka sasa. Na kuanzia hiyo primary school, maisha haikukuwa Kawaida.
kawaida. Umeingia primary school wapi? Shule inaitwaje?
Nilikuwa Central Primary School, iko Kisumu.
Central Primary School.
Kisha katika primary wakati huo tulikuwa tunalipa fees kwa primary school. So sisi wote tulikuwa katika primary school. Na mama anajaribu juu chini, analipa kodi ya nyumba. Rent tulikuwa tunalipa shilingi 800. Ni nyumba inatoshana na hii station yetu na hii studio yetu.
Hii studio. Hii studio.
Alafu unaigawa katikati na curtain. Huku ni bedroom, huku ni sitting room.
Na jikoni.
Na kila kitu kwa hapa na jikoni mnapikia hapa.
Na watoto. Kwa hivyo nyinyi mlikuwa mnalala na mama yenu kwa on the bedroom.
Kwa sitting room huku. Yes. Alafu sasa venye tulianza kuwa nikiwa high school, sasa ndio tena tukachukua the next house hapo kama jirani. Sasa tulikuwa tunalipa 800 800. Tunalala na watoto wetu huko. Kwa sababu kwa kimila ya Kijaluo ukishafika umri fulani haifai umlale na mzazi kwa nyumba. Yes. Sasa wakati tulipokuwa tukiuza chang'aa, maisha ilikuwa Ngumu zaidi.
Ngumu. Mnafukuziwa school fees?
School fee tulikuwa tunafukuziwa sana. Mimi nilikuwa nafukuzwa sana kwa sababu ya school fees. Polisi walikuwa nashika watu kwa nyumba. Unaona mamako anashikwa wakati huo, Kuuza chang'aa.
Juu ya kuuza chang'aa.
Wakati huo polisi walikuwa napiga watu pia kwa nyumba. Wanakuja wanachapa macustomers, wanachapa mamako na unaona. Na umejua mtoto kama anakuwa ana learn na kuona vitu. So ukiona hizo vitu inakuharibu pia akili sana, nakupatia trauma as you grow.
Trauma.
Then in high school nilienda Kisumu Boys.
Umepita sasa after Ukapita.
Mwenyezi Mungu alinisaidia sana.
Kitu yenye nashukuru Mungu sana alinipatia ni akili.
Amen.
Yes.
Kai woi mwana wa muthini.
Hiyo hatukukuwa na chochote, tulikuwa maskini oehai, lakini chenye nilikuwa nayo peke yake ni akili. Hiyo ndio Mungu alinipa.
Ulipata marks ngapi pale class 8?
Nilipita Class 8 nilikuwa na 400 marks.
Out of?
500.
Kai, igwe mwana. Aribia cia chang'aa.
Then kutoka hapo nikaenda Kisumu Boys.
Okay, it's a national school.
Kisumu Boys ilikuwa provincial school wakati.
Provincial. Provincial school, Yes.
Yes. Then Kisumu Boys tena kuuza chang'aa. Mimi sikuenda hata primary school, sikurudi kuchukua result yangu.
Guy.
Maanake nilijua singeweza kwenda high school. So kufika high school, mama aliita fundraising ili nifanyiwe harambee ya kwenda shule. Na nakumbuka vizuri nikiambia mama ya kwamba wewe usiwe na wasiwasi, hakuna haja mimi niende high school juu hauna fees. So dadangu na ndugu yangu walisema ya kwamba waniwachie nielimishwe kwa sababu pesa haikuwa inatosha.
Juu umepita sana.
Sasa wenyewe walisacrifice, wakawacha nafasi yao ili mimi mwenyewe ndio nisomeshwe. Sasa tuliita harambee. Harambee, guest of honor alikuja. Nakumbuka alikuwa rafiki yetu sana, anaitwa Shem. Nilimsaidia, nilimsomeshea pia mtoto. Alikuwa na mtu wa bucha. Alikuja na shilingi 200. Hiyo ndio ilikuwa the highest amount. Wengine walitoa 100, wengine 50, wengine 10 bob, wengine 5 bob.
Oi, mwana.
Total amount tulicollect ilikuwa shilingi 900 na fee ilikuwa around 18,000
Jesus.
pale high school. So maisha haikukuwa tu hivi hivi kwa sababu ilikuwa ngumu. Mimi mwenyewe nilikuwa natoka shule, narudi.
Unalala njaa. Mama Normal.
Hiyo kulala njaa ilikuwa kitu normal. Umejua ukitoka lunch, nilikuwa day scholar. Ukitoka lunch urudi nyumbani, utapata mbwa amelala penye mnapikia. Sasa hiyo umejua, ushajua ni kubaya. Ushajua ni kubaya.
Hakuna kitu pale.
Hakuna kitu.
Mama ameshikwa na polisi, amepigwa na polisi.
Yes. Maisha yetu ilikuwa ya mbio. Hakuna hata kukaa kwa nyumba juu wakati wowote polisi wanaweza kuja.
Wanakuja.
Ukiambiwa wanakuja, mnatoka, mnatoka kwa nyumba yenu hata mpaka usiku.
No.
Na hao mapolisi walikuwa Ilikuwa noma sana.
Inaitangwa poverty.
Mimi naelewa maisha ya mtaa.
Shida, yeah.
Ukiniambia siku ya leo ya kwamba unalala njaa, mimi nishalala njaa, najua kulala njaa ni nini. Ukiniambia siku ya leo mtoto wako ana karo ya shule, nishaikosa karo ya shule. Najua kukosa karo ni nini. Hata ukiniambia unalala cell, mi najua kulala cell ni nini. Juu nishailala cell mara kadhaa. Hiyo wakati mi nilikuwa nashikwa. Hata wakati nilikuwa nafanya KCSE exams, a night tu, nilishikwa nikapelekwa Central Police Station. Then, Kisumu.
Kisumu. Mbona unashikwa? Juu mnauza chang'aa na mamako.
Juu nilikuwa nauza chang'aa.
Oh.
Ndio. So askari alikuwa anataka shilingi 500 na hiyo 500 ndio stock yetu.
Oh no.
So huwezi peana, heri ulale tu ndani. Na pia tukukuwa nayo wakati. So nilipopelekwa Central Police Station,
Sasa umechangiwa, tuko pale kwa kuchangiwa.
Narudi hapo. Nilipopelekwa Central Police Station, venye nilikuwa nafanya exams the following day, askari alikataa kunitoa. Nililala pale. Asubuhi kuna OCS ambaye alisikia nikigonga mlango. Akakuja akafungua, akaniuliza, "Kijana, ni nini unapiga kelele hapa?" Anaitwa Mr. Wanyama, saizi ameretire. So akaniambia, ni mtu mzuri sana. Akaniambia, "Unataka nini?" Nikamwambia niko na mtihani. Yeye ndiye alitoa Land Cruiser ikinitoa Central Police Station, ikanipeleka Kisumu Boys kufanya biology practicals.
Guy.
Hata nilifanya na home clothes, maanake asingerudi nyumbani ni change ndio
Uchelewe na KCSE.
Na KCSE ndio hiyo. So ilikuwa very cruel. So huku nyuma nilipochangiwa 900 shillings, mimi sikuwa nataka kwenda shule kwa sababu nilijua sitaki kusumbua mama na ninaona ya kwamba kuna uwezo.
Ndio uende sasa hii high school.
Kulipa hiyo pesa ingekuwa ngumu.
Ni stress.
Boarding ilikuwa 18,000, day schooling ilikuwa around 12,000 hapo. But mimi sasa nilikuwa day scholar. So lakini kulipa hiyo 12,000 ni shida.
Problem.
Ni shida tupu. So after hiyo, Mwenyezi Mungu alitusaidia. Mama aliniambia, mama alienda kaita chief anaitwa Chief Kabisai. Nilimleta huku bunge akuja aone penye alinileta, kwa sababu yeye ndiye alikuja nyumbani. Mama aliita chief aniongeleshe tu. So chief aliniweka nyumbani, tukakaa mimi na yeye na mama, na akaniambia, "Nataka uende shule." Mi nikamwambia, "Nionyeshe karo ya shule."
Because sitaki kusumbua huyu mama, ana uwezo.
Atakufa.
Yes, sitaki nimpatie pressure na depression.
Stress.
Lakini chief aliniambia neno moja yenye nakumbukanga mpaka sahii. Aliniambia, "We enda tu, Mungu ata provide fees." Hiyo ndio ilifanya niende. So shule nilikuwa naenda kila mara nafukuzwa, narudi, naongea na mwalimu. Kusoma kwangu ilikuwa shida sana. That's why mimi nilijua chenye imefanya niwe hapa siku ya leo ni elimu. Mama saa zingine hakuweza kwenda mamangu hakuenda shule vizuri, aliwachia form 2, lakini alikuwa anataka mtoto wake asome.
At least mmoja.
Yes, Wali drop out.
Na wengine wame drop out.
Walikuja wakamalizia tu baadaye nikishaingia university ndio wakaenda wakamaliza, wakaingia high school, wamalizia wakuwe na ma certificate. Lakini
So ukitoka shule, juko day scholar, Kisumu High School, unaenda pale kuuza chang'aa pia wewe. Utaanza kukunywa chang'aa?
Nikitoka pale, Nilikuwa narudi, ninauza chang'aa.
Unaonja?
Sikukuwa na kunywa. Mimi nilikuja nikaanza kunywa huku Nairobi.
Tutafika hapo.
Yes.
Twende polepole.
Yes, but kule sikukuwa na kunywa.
Juu ile ni stock.
Ile ilikuwa stock. Ukikunywa hakuna chochote, utakuwa na hata mambo ya fee utakuwa hautapata. So pale ilikuwa ni kutoka shule jioni, kurudi nauza. Na umejua huwezi fukuza customers kwa nyumba, watasema ni kwamba hawatawahi rudi. So wanakunywa, na watu wenye wanakunywa pombe wanakuja unakunywa kwa njia tofauti tofauti. Kuna wale wanakunywa kwa sababu ya raha. Kuna wale wanakunywa kwa sababu ya shida, wamalize nayo stress yao.
Stress.
Kuna wale wanakunywa kwa sababu familia zao pia haziko nzuri, wanataka wamalize tu shida zao. So pale watu walikuwa wanatoka kitu masaa 7, saa 8.
Oh God, na unaenda shule the following day.
Na ulali. Na ulali juu mama pia ilifika wakati alikuwa anagonjeka sana. So wewe ndio unajipangia mambo. Dadangu aliamua yeye kwa sababu hii maisha pia ilikuwa noma sana, akapata opportunity, akapata mtu, akamchukua.
Akaolewa.
Aya, ndugu yangu pia aliona hivyo, mtu mwingine alikuja customer yetu kukunywa kwa nyumba. Yeye mwenyewe huyo customer siku moja alitoka Mombasa kukuja pale kukunywa, juu alikuwa naishi hapo kwa mtaa. Siku ya kurudi alirudi na ndugu yangu, so nilibaki na mama wawili.
Ndugu yako amechotwa.
Yeye mwenyewe aliamua aende ajitafutie maisha. Aliamua aende ajitafutie maisha kule Mombasa.
Akaenda Mombasa. So umebaki wewe na madhako.
So mimi nilibaki na mother. So life yangu yote ilikuwa mimi na madhangu wawili. Yes. So hapa kurudi mpaka saa 8 Unauza, za usiku unauza chang'aa.
Za usiku. Chang'aa. Ngai wakwa.
Ukishamaliza ndio lazima usome, kama uko na mtihani ndio lazima usomee mtihani. So mimi mguu yangu ilikuanga tu kwa trough ya basin nikisoma, kwa sababu usingizi imenishika hapa na lazima nisome pia, lazima nipite mtihani pia. Mimi kila siku nilikuwa naomba Mwenyezi Mungu, nikimuomba saa 6 usiku, nikimwambia Mungu, nisaidie nitoke kwenye slums.
Shida ni lini?
Siku yenye utanitoa kwenye slums sitawahi kukusahau. Ndio ndiposa nafanyianga watu kazi hivi juu nimejua nisipofanya kazi.
Ndiposa una Ororo moige ukali.
Yes. Kwa sababu mimi mwenyewe najua shida yenye watu wanaona kimaisha. Ukiingia kwenye slums, kwenye mitaa, kwenye vijiji, wamama wanalimia watu ili wapate tu shilingi 50, 100. Wamama wanauza mboga, wengine wanauza chang'aa kama mamangu. Wazee wanaendesha bodaboda, vijana bodaboda, wanaenda kwenye mjengo, wanaenda kwa jua kali, Na kunaharibika zaidi, mambo inakuwa noma sana.
Na kukiharibika wanakuwa wezi.
That's why mimi nikiona kiongozi ananyanyasa wananchi, nasikia vibaya sana. Nasikia vibaya kwa sababu ile maisha ambayo niliyapitia ilikuwa noma sana.
Huwezi taka mwingine apitie.
Siwezi taka mwingine apitie.
So hapo umeshikwa, unalala saa 8 za usiku, unaamkia ndio huyo shule, KCSE imefika, hamna pesa, uko kwa cell, umeanza kufanya KCSE with all the problems. Utapita?
Shida ilikuwa shida, but chenye Mungu alinisaidia nayo, mimi nikiwa form 1 yote, hakuna siku nilitoka top 3.
Akili.
Number 1, 2, 3, top 3. Form 2 top 3. Form 3 top 3. Form 4 pia Mungu alinisaidia top 3 throughout. Alafu hapo form 4 tena KCSE nilipita, nikaitwa kwenye university.
Ukapata grade gani?
Nilipata 72 points out of 84.
Sasa hiyo hatukuenda Wow, a B plus, na pale ilikuwa 400.
So, hiyo ni B plus.
Wow, B plus.
Yes.
Kwa hivyo kidogo una miss A minus.
Nilikuwa na 72 points, so ilibaki points 2, but all in all la muhimu ni ya kwamba Mungu ndio alifanya hata nipite, kwa sababu mimi mara kadhaa sikuwa naenda shule. Naenda na once in a while kwa sababu nafukuzwa juu ya fees. Yes.